2 de março 2025, dia de festa Mulher Servo de Cristo Tanzania chama WWK. Leo ni siku ya tarehe 2 ya mwezi wa pili, ni kilele cha sikukuu ya WWK, kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Nikiwa mbele yenu nimekaa na mwenyekiti wa idara hii ya kanisa letu zuri la KMC. Nahitaji kuzungumza machache kwa ajili ya kuwatia moyo na kutoa hamasa kwa wanawake watumishi pale Mozambiki ambao wanapatikana kwenye kanisa letu zuri la Igreja de Deus para o Mundo. Mama, karibu sana katika mazungumzo haya. Mimi naitwa Mchungaji Zakaria, natokea Msumbiji, na nikiwa pale Msumbiji ni kama mwangalizi wa section ya kati, na pia kwenye kanisa ninalochunga iko idara ya WWK.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo nimefurahi kuwaona leo WWK mkisherekea, mkiwashika mikono wachungaji, nikaona sio vema tusiwe na neno fupi la kuzungumza kwa ajili ya kuwatia moyo wale wanawake walio pale Msumbiji. Kwa hivyo ningeomba ujitambulishe, jina lako ni nani, nafasi yako ni ipi?
Amen. Kwa jina langu naitwa Paulina Sebastiani, mama mchungaji, lakini pia ni mwenyekiti wa WWK hapa kanisani.
Okay. Nimeshukuru kuwaona leo mkisherehekea sikukuu yenu vizuri. Ningeomba kujua WWK kipaumbele kikubwa hasa ni kipi?
Kipaumbele kikubwa hasa ni kuwategemeza wachungaji kwa kazi kubwa wanayoifanya. Yaani utumishi wetu kwa kweli unalenga kuisapoti kazi ya Mungu, ndiyo kusudi letu kubwa, wala si vinginevyo. Na tunaposema kuwategemeza wachungaji ni kutambua kazi ile wanayoifanya. Kwa sisi kama wanawake tunajikusanya, tunakuwa na mzigo na watumishi wa Mungu kwa kuwategemeza kulingana na kile ambacho Mungu amekuwa ametubariki, lakini tunajua kazi kubwa wanayoifanya ni kazi kubwa mno. Kwa hiyo hata utumishi wetu kwa kweli unatakiwa uwe utumishi wenye mguso wa kugusa, usio tu utumishi wa kawaida kawaida. Utumishi huu kwa kweli ni utumishi mkubwa mno. Tukiangalia kwenye kitabu kile cha Luka, tunaona jinsi wanawake wenzetu walivyomhudumia Yesu kwa mali zao, na tunaona jinsi ambavyo wanawake wenzetu waliponywa hata mapepo kwa sababu tu ya kuifanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo utumishi huu, mtumishi wa Mungu, kama nikwambie kwamba kwa kweli wanawake tunawiwa sana kuifanya kazi ya Mungu, na tunatakiwa tuifanye kazi ya Mungu kwa sababu madam ni mchana, usiku waja, hatutaweza kuifanya kazi ya Bwana.
Amen, nashukuru kwa mafafanuzi mazuri.
Amen.
Lakini pia wakati mwingine inajitokeza, unakuta kanisani kwenye idara ya WWK wako wanawake wengine kwa namna moja kama nyingine huwa inawakwamisha kuto kushiriki kwenye michango na kutoshiriki kwenye kazi nzima ya utumishi. Je, una neno gani la kuambia?
Neno la kuambia ni kwamba kwanza hawatakiwa baki nyuma. Wanachotakiwa ni kwamba waamke katika hali yoyote. Unajua swala la kumtumikia Mungu haijalishi una kitu au hauna kitu. Cha kwanza Mungu anachoangalia ni moyo. Sasa kama moyo wako utaamka kwa habari ya kumtumikia Mungu, ninaamini hata haya mengine neema ya Mungu ipo kutuwezesha. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba wanawake tusikubali kukaa chini, tukubali kuinuka na kuifanya kazi ya Mungu. Yaani asiwepo hata mmoja ambaye atabaki nyuma. Wewe nenda hivyo hivyo kama jinsi ambavyo Mungu atakutana na wewe. Kwa hiyo asiwepo mwanamke wa kukaa chini. Unajua wakati mwingine mtumishi wa Mungu, mtu anaamua kukaa chini, anadhania kwamba mimi sina kitu. Hakuna asiyekuwa na kitu. Hapa tulipo sote, yani kila mwanamke ili mradi ameokoka, yuko nyumbani mwa Bwana, ana kitu mbele za Mungu. Kwa hiyo ninachopenda kuwashauri ni kwamba tuamke, tuinuke, tuifanye kazi ya Mungu. Asiwepo mwanamke wa kukaa chini.
Amen. Wakati mwingine iko dhana ambayo imejengeka miongoni mwa Wakristo hususan pamoja na wamama pia, ya kwamba kumtumikia Mungu hasa swala kutoa mali zako na kumtolea Bwana ni kupoteza. Hebu una neno lipi la kuwaambia? Hivi ni kweli huo unapomtolea Mungu kuna kupoteza ama ziko baraka? Na kama ziko baraka tunabarikiwa kwa njia ipi?
Asante sana mtumishi wa Mungu. Niseme tu ya kwamba cha kwanza tufahamu ya kwamba mali tulizo nazo, yani chochote ulicho nacho, iwe mali, majumba, yani chochote, yani naposema chochote ni chochote ulicho nacho ni mali ya Mungu. Na ufahamu ya kwamba hicho ulicho nacho ni Mungu amekupa. Kwa hiyo tunaposema swala la kumtolea Mungu, hatuna maana ya kwamba tunamtolea Mungu eti tu kwa sababu tumebarikiwa. Tunamtolea Mungu hata katika vile vichache ambavyo Mungu ametubariki. Na katika kumtolea Mungu ziko baraka. Wote waliomtolea Mungu, baraka za Mungu ziliambatana pamoja na wao. Lakini mtu ambaye hakuthubutu kumtolea Mungu akawa na roho ya unyimifu, hawa watu siku zote wameangukia katika hali ya uhitaji. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda kutoa ushauri kwamba ni vizuri tufahamu maana ya kumtolea Mungu, na tukijua ya kwamba chanzo cha utoaji wetu ni Mungu. Mungu alimtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili yetu. Kwa hiyo kadhalika hata sisi inatupasa kwa kweli tuwe watoaji kwa gharama yoyote. Na Daudi anasema ya kwamba hajamwona mwenye haki wa Mungu ameachwa na Bwana. Kwa hiyo tunaposimama kumtolea Mungu, mtumishi wa Mungu, kwa kweli ziko baraka sana sana, baraka za kiroho, lakini pia baraka za kimwili. Kwa hiyo hakuna anayemtolea Mungu akaingia uhitaji. Wote waliomtolea Bwana walikutana na baraka za Bwana.
Asante sana. Swali langu la mwisho ningependa kujua, maana nimeona kanisa letu hili la KMC wanawake mmekuwa wachache, lakini kwa mambo ambayo mmekuja kuyafanya ni mambo makubwa sana.
Amen. Amen.
Siri ya mafanikio yenu hasa ni nini? Maana walio wengi labda wanafikiri kwamba wanawake wakiwa wengi ndio wanaweza wakafanya mambo makubwa sana kwa sababu ya wingi wao. Tofauti kwenu, maana mmekuwa wachache lakini mmefanya mambo makubwa. Siri ya mafanikio hasa ni ipi?
Nakushukuru sana mtumishi wa Mungu. Kwa kweli mtumishi wa Mungu, yani bila kukwepesha neno lote, ni kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu anamtafuta mtu, hatafuti watu, anamtafuta mtu. Kwa kweli ukiangalia sisi hapa kanisani tumekuwa wachache, lakini kilichotusaidia tufike hapa tulipofika ni ule moyo wa utayari. Hilo ni jambo kubwa mno. Utayari ndio uliofanya wanawake wainuke na kuifanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo hakuna kinginecho chochote, ni moyo wa utayari na kujua tunafanya kwa ajili ya nani. Tukijua kwamba tunafanya kwa ajili ya Bwana, hatutakaa chini, hatutajiona kwamba tuko wachache. Kazi ya Mungu inakutaka kwanza wewe uinuke. Mimi nitakapoinuka na mwingine akainuka, hata kama ni wanawake 10, 20, wangapi, tunaweza kabisa tukaifanya kazi ya Mungu kwa ukubwa mpaka ikashangaza. Kwa hiyo kikubwa, mtumishi wa Mungu, ni ule moyo wa utayari.
Asante, nashukuru. Una neno la mwisho la kuambia wanawake wanaomtumikia Mungu pale Msumbiji ambao wako kwenye kanisa letu zuri la IDM? Una neno lipi la kuambia kama ninyi ndio waanzilishi wa ile kazi ya Msumbiji baada ya kuwatuma wamishonari kule Msumbiji? Una neno lipi la kuambia wale wamama?
Cha kwanza naomba niwaambie hivi, wanapaswa wainuke kwa hali yoyote, na tukijua ya kwamba wakati wetu ni mchache sana, wakati tulionao ni wa muhimu sana, hakuna ajuaye kesho yake. Kwa hiyo ujumbe wangu ni kwamba nawaomba wanawake wenzetu huko waliko wainuke, waifanye kazi ya Mungu katika mazingira yoyote. Na mimi ninaamini yoyote anayemtumikia Mungu, Mungu yupo. Kwa hiyo wakubali kuinuka na kuifanya kazi ya Mungu, na hasa lengo kubwa kuwategemeza watumishi wa Mungu. Huo ni ujumbe wangu mkubwa sana, kwa sababu mtumishi wa Mungu anapokuwa anafanya kazi ya Mungu anahitaji kushikwa mkono, na moja ya kuwashika mkono ni tukio kama letu hili la leo, bila kusahau na ule utumishi wetu wa kila mwezi ambao tunaita kapu la mchungaji. Tunatakiwa kila mwezi, mwisho wa mwezi, tunaingia nyumbani kwa mtumishi wa Mungu, tunakwenda kuiona nyumba ya mtumishi wa Mungu kwa kuwabariki chochote tulichokuwa nacho. Tunakuwa na vitu mbalimbali, sukari, michere, maharage, fedha na vitu mbalimbali, nguo, yani chochote. Huo wote ni utumishi mbele za Mungu, na Mungu anauheshimu sana utumishi kama huo. Kwa hiyo mimi nawaasa sana wanawake wenzetu huko mliko, tuifanye kazi ya Mungu katika mazingira yoyote, na Mungu Yuko upande wetu, na mimi naamini kwa umoja huo huo Mungu atakuwepo katikati yetu, atatuinua, atawaongeza kwa viwango vikubwa sana.
Asante, nikushukuru kwa maneno mazuri ambayo umeenda kutia moyo na kwenda kuamsha mioyo ile ambayo waliona kumtumikia Mungu ni kazi ngumu, kumbe ni kazi rahisi kama mtu utakuwa umeamua kujitoa na kumtanguliza mbele Mungu aliyekuita.
Amina. Amina.
Nikushukuru mwenyekiti, Mungu akubariki, uwe na siku njema.
Amina. Asante sana, asante sana mchungaji, nashukuru.
Amina.